Bana, hii ni Africa Now na of course tuko kwenye jango. Unaweza ukaona huu msitu ambao tupo. Hii minazi baadaye nitaenda kumuuliza Bibi Chala inaitwaje kwa sababu nina exclusive interview na Bibi Chala. Tuko Dodoma, mji mkuu ambao mama ameamua kuhamishia serikali hapa na kila kitu kinafanyika hapa. Na sisi tumefika Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki ambao wanapenda comedy. Bibi Chala ni mmoja kati ya watu ambao wako hapa, mmoja kati ya wachekeshaji ambao mimi nawapenda sana kwa mitandao ya kijamii. I hope pia wewe unapenda content ambazo anazifanya Bibi Chala. Bwana salama?
Unyama sana kama kawaida.
Tuko vizuri? Bwana Bibi Chala kumbe anaongea vizuri, mmemsikia eh? Eh.
Unabisha ulikuwepo?
Kuwepo.
Hatari.
Siwezi kubisha na sikuwepo.
Ukuwepo, tulia.
Tuko vizuri mzee wangu.
Niko nyama sana.
Mambo yanaendaje?
Unyama sana.
Bwana nimependa muonekano wako mzee wangu, ni noma.
Namshukuru Mungu.
Unazingatia brand sana.
Ukipata hela, ukipata milioni 1, hiyo sio hela ya kujengea, hiyo ni hela ya wewe kuvaa, kupendeza na kuenjoy maisha.
Ni mara chache sana kukutana na wachekeshaji ambao wanajipenda, wanavaa vizuri. Ukimwangalia muonekano wake unaona huyu ni star ajaye. Mara chache sana. Hongera sana na uniambie ni kwa jinsi gani ambavyo umeweza kumaintain hilo Bibi Chala.
Mimi nadhani kwenye swala la kupendeza au kwenye kujiweka msafi ni jukumu lako wewe. Unajua hakuna mtu atakukumbusha kwamba oga vizuri, nunua nguo. Hapana, ni wewe mwenyewe kujipenda na kujijali. Kwa hiyo kitu cha kwanza upe mwili pole, mengine yatafuata. Yes.
Niambie nani ambaye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kukwambia wewe unafaa kukaa kwenye karata ya ubibi Chala?
Of course kuna mwanangu mmoja anaitwa Azori. Anaitwa Azori, yuko Iringa huko. Nilianza naye kufanya kazi, akasema Chala, mimi sina talent ya comedy lakini wewe ni kichwa. Nenda kapambane. Nikapambana mpaka leo watu wananijua Bibi Chala, Bibi Chala, Bibi Chala. Yes, mpaka leo tumefika hapa.
Safi. Ni miaka mingapi ambayo imepita tangia umeanza kuengage na hii industry ya comedy?
Naweza nikasema almost miaka 10. Miaka 10 nimekuwa nikitafuta sauti. Sababu tunachokifanya ni kufanya utofauti na wengine. Ukifanya tofauti na wengine lazima watu wakupe sikio. Sasa utafanya nini ili watu wape sikio? Nikasema ngoja nije na ubibi kwa sababu watu wengi wanacheza ubabu. Joti anacheza ubabu. Wai, kwa nini bibi watu hawamuwezi? Nikafanya mazoezi almost kama miaka 10. Ndo mpaka leo namuona Bibi Chala, sauti, kuvaa, kila kitu. Kwa nikapata kwenda Yes, yes.
Ukaidevelop na ukakua zaidi. Nimependa sana hiyo. Mastaa ambao umewahi kufanya nao kazi miaka ya nyuma, ndani ya hii miaka 10, sio tu kufanya nao kazi, kukutana nao na ukabadilisha nao mawazo. Nitajie kwa majina na uniambie ilikuwaje safari yako.
Kiukweli naweza nikasema mimi nafanya mpaka sasa hivi ni mfanyakazi wa Original Comedy au ni mmoja wa Original Comedy ambapo ni wakongwe kazini, unaelewa? Ambapo yuko Masanja, Makregani, Mama Ima, unaelewa? Wale washafanya vitu vingi, unajua, mpaka wakakuone wewe ujue una kitu. Na ukipata nafasi onyesha uwezo, uwezo utakupa jina, jina litakupa hela. So niliamini kwenye hizo njia kwamba nikionyesha uwezo, uwezo utanipa jina, jina litanipa hela. Mwisho wa siku ndo hivi hapa Bibi Chala anaonekana.
Hongera sana Bibi Chala.
Nashukuru sana.
Kuna mtu anasema Bibi Chala naye rasta zake kama Diamond, naye ni kama naye anavutiwa sana na muonekano wa Diamond Platnumz.
Diamond ni mwanasanaa, ni naweza nikasema ni mtu ambaye namuinspire kwa sababu ni kaka yetu, unajua. Lakini unapofika kutengeneza muonekano kwamba uonekane kama mtu fulani ni kitu kizuri. Kuiga vitu vizuri sio mbaya kuliko kuiga vitu vibaya, kwamba mimi leo nikaiga kuwa malaya itakuwa kitu kibaya, lakini nikiiga kitu kizuri ambacho kinaniweka mimi kwenye brandi ni kitu kizuri, sababu Mondi akiweka hivi au akafanya vipi ni brandi, anajitengeneza yeye kuwa bora kila siku. Hata mimi najitengeneza kuwa bora, ndio maana unakuta kidogo nina dread lakini ikifika muda naweza nikanyoa pia. Yes.
Safi. Una mchumba?
Kiukweli sina mchumba kwa sababu sijapata mtu ambaye naweza nikaendana naye kwa akili zangu. Yeah.
Zile comment za warembo zilivyojazana pale Instagram, TikTok.
Comment za warembo naziona sana. Mimi cha kwanza huwa nazingatia vigezo afu nina sheria zangu. Sio, unaelewa vizuri? Siwezi nikadeti na mwanamke mwenye mtoto.
Hutaki kabisa.
Yaani mwanamke aliyezaa ili nideti naye au amejipimpu sana. Sio, unaelewa vizuri?
Kama Beyonce.
Yaani awe amejipimpu sana, kwa sababu wanawake wengi waliozaa wanakuwa na pasha sana viporo. Si unaelewa vizuri? Kwa unavyosema unaenda kudeti na mwanamke aliyezaa ni kama unanunua shamba lenye kesi. Muda wowote kesi kikaa vizuri, mwenye shamba anarudishiwa. Sijui unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo siwezi nikadeti na mwanamke aliyezaa. Yaani hivyo. Ili ni deti na mwanamke aliyezaa awe amejipimpu sana, unajua. Unajua gari inaweza ikawa DXD, lakini ilivyopimpiwa inakuwa kali, unaweza ukatembelea.
Inaweza kawa hii.
Si unaelewa vizuri? Inakuwa kama iko hii. Lakini kama mwanamke amezaa hajajipimpu, mimi amenikosa bro.
Nimekukosa kabisa.
Amenikosa kwa sababu mimi najipimpu. Mimi najipimpu.
Unaweka vitu.
Mimi nina vitu vyangu. Si unaelewa vizuri?
Unapenda vitu gani? Mwanamke wa aina gani awe?
Mimi napenda kwanza mwanamke mwenye nyama nyingi. Si unaelewa vizuri?
Mzigo wa kutosha.
Nyama nyingi. Yaani hata kiwa mbibi mwenye miaka 40 ila akawa na nyama nyingi.
Big machine. Kukosha tayari.
Hata ukiwa juu pale unakuwa kama mjusi juu ya gogo, si unaelewa vizuri? Unakuwa mjusi.
Bibi Chala huyu.
Unakuwa mjusi juu ya gogo, yani umewahi ona mjusi anakaa kwenye gogo dogo? Mimi mwembamba, nikachukua mwanamke mwembamba, inakuwa nini?
Kuwaje?
Sinakuwa vichekesho. Lakini mimi ni mwembamba, nataka kuendesha mitandamu. Si unaelewa vizuri?
Mizigo.
Unapata limtu lako lenye mwili mwingi, unakaa juu kaa mjusi juu ya gogo. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndo mwanamke ambaye mimi naweza nikamhitaji. Pia awe na vigezo ambavyo navitaka. Sio mwili tu, awe na hela nyingi. Kwa sababu mimi kama nina milioni 100, mwanamke awe na hela pia milioni 100. Si unaelewa vizuri? Kama hana hela, hata kama ana mwili mzuri, mimi namtupa, namtolea nje kwa sababu atanipotezea muda.
Unatupa kule.
Si unaelewa vizuri? Kama atanipotezea muda, una milioni 100, una milioni 100, tunachanganya zinakuwa ngapi hapo?
200.
200. Tukisema leo tunaenda kutafuta uwanja Goba au Tegeta, tunajua kwenye milioni 100, 200 tunatoa huku 10 huku 10. Si unaelewa vizuri?
Kuelewa?
Sasa watoto wa 2000 mimi nita, yani unajua ukideti na mwanamke wa rika lako kuna vitu unakuwa unavikosa, kwa sababu yeye anakuwa ana spidi sana ya maisha bila kufikiria atayafikiaje hayo maisha. Lakini ukiwa na lijitu lako litukunyema limejaa nyama nyingi na kitu ambacho ukijui, wanawake ambao hawana shape ndo wenye hela. Si unaelewa vizuri?
Kuelewa?
Hawa masilei queen hamna kitu.
Acha bwana.
Hamna kitu, mimi ndo nakwambia. Mwanamke yoyote mwenye tumbo kubwa kitambi, hao ndo wenye hela.
Wenye mizigo. Na ndio vitu vyako.
Na kama mwanamke ana kitambi alafu hela hana, siwezi nikadeti naye, maana huyo anakuwa kama bosi wangu.
Ah, Bibi Chala.
Ndio.
Unaniua.
Kweli mwanamke ana kitambi alafu hana hela, unakuwa kama mnadeti na bosi wako, kwa sababu bosi wako ana kitambi, mwanamke ana kitambi. Ukiweka pale ni matajiri wawili, ila mmoja ana hela, mmoja hana. Kwa mwanamke akiwa na kitambi hakikisha na hela ipo. Si unaelewa vizuri? Yes.
Hivi Bibi Chala haupo kwenye kundi la vijana wanaopenda kulelewa?
Mimi siwezi nikalelewa bro. Mimi siwezi nikalelewa kwa sababu mimi ni mpambanaji. Mimi napambana kila kukicha. Yaani mimi nikiwa na mwanamke natimiza majukumu yangu kama mwanaume kwa mwanamke. Sitaki mwanamke atimize majukumu yake ya mwanamke kuwa mwanaume. Si unaelewa vizuri? Siwezi nikalelewa. Sina huo muda. Ila mimi nataka kwamba tuna move, tunasogea. Kwamba mwanamke ana hela, mimi nina hela, tunaweka kati, tunaweka malengo. Sio kwamba mimi mwanamke akinipa hela hajanionga, tumesaidiana. Yes.
Kabisa. Hem, niambie sasa wewe wimbi la mashangazi halijakupita nawe, halijakupitia?
Mashangazi ni watu ambao wananitafuta sana kulingana na mwili wangu. Unajua mashangazi ni watu ambao wana mwili mkubwa. Sio unaelewa vizuri?
Mwili huo
Ehe. Sasa mimi nina kilo 55 60 hapo. Si unajua? Kamwili kadogo. Kwa mashangazi wanakuwa wanachanganyikiwa sana.
unapagawa.
Wanachanganyikiwa sana kwa sababu ya kamwili. Wakiona kakamwili wanasema aka mjusi juu ya gogo. Si unaelewa vizuri? Na kazi ipo. Wakija wanapata kazi kali. Si unaelewa vizuri? Sijisifii ila mashangazi.
Hauchekeshi.
Sijisifii ila mashangazi wenyewe wanajua moto.
Wanajua mziki wako.
Muziki wake wanajua.
Bwana Bibi Chala huyo, niambie tunakuona wapi sasa baada ya mwaka mmoja au miwili ijayo Bibi Chala?
Kiukweli mimi nina malengo makubwa sana bro. Mimi nina malengo makubwa na ndio maana mpaka sasa hivi naweza nikasema sina mahusiano kwa sababu nina malengo makubwa kuliko mahusiano. Mimi mwanamke anapokuja kwenye maisha yangu namshirikisha kwamba na mimi nataka 1 2 3. Anaona malengo ni makubwa na nikimbia. Hawana uvumilivu.
Anaona huyu mtu IQ yake ya kufikiri ni nzito, ngoja mimi nijiengue kwa sababu IQ yangu ya kufikiri ni ndogo. Anajiengua mwenyewe, anajitoa.
Anajitoa mwenyewe.
Sababu mimi nafikiria vitu vingi vikubwa. Yaani Bibi Chala wa mwaka wa leo usitegemee kwamba utamuona mwaka kesho yuko hivi hivi. Mimi kama nina milioni 100 leo napiga hesabu za mwaka kesho niwe na milioni 500. Ndio hivyo vitu vinatakiwa.
Safi. Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakupenda na wanafuatilia kila ambacho unakifanya Bibi Chala.
Kiukweli mimi napenda, wananipenda na wapenda, waendelee kunifuatilia, waendelee kunisapoti. Mtu anavyonipa dili ndivyo naendelea kusapoti kazi yangu, unasapoti sanaa yangu, ndivyo naendelea kusogea mbele. Si unaelewa vizuri? Utakuta nina nyumba ya kwanza, nina nyumba ya pili. Yes. Mimi ni baba wa watoto. Alright? Mimi naitwa baba wawili. Naelewa vizuri. Wale watoto ili wasome ni lazima wewe unipe dili. Si unaelewa vizuri? Ili waende shuleni, waende chooni, waende wapi wale vizuri, ni lazima wewe unipe kazi nzuri, nifanye kazi nzuri to go. Yes.
Tumalize na hili hapa la mwisho. Nipe top 3 ya wasanii wako Bongo Flava wa kiume ambao unawapenda. Namba 1.
Bila kupepesa macho, kijana wangu kabisa kutoka Njombe ni kijana wangu anaitwa B2K Mnyama. Kwa sababu yeye anawakilisha kwenye mziki, mimi nawakilisha kwenye comedy. Kwa na muappreciate, amepambana. Sio wote wanaweza. Unajua kanda ya Njombe hatuna mastaa wengi sana. Lakini ni watu ambao wanafanya vizuri. Mtu wa pili namkubali, wote nawakubali, lakini kuna mtu anakuwa the best kwangu, Harmonize. Harmonize. Yes.
Mtu wa tatu.
Mtu wa tatu anaye inspire Diamond. Diamond, yes, namkubali. Marioo, Barnaba, wako wengi, Alikiba, Vanilla, si unaelewa vizuri. Kuna Dogo Pattern sasa hivi. Kuna nani huyu mwingine? Rema, Dogo Rema. Ni watu ambao wanakuja vizuri, tunawaona always tuwa support. Yes, ni watu ambao nawakubali. Wako wengi ambao nawakubali, siwezi nikamaliza list. Mimi nasikiliza mziki mzuri kwa sababu napenda mziki mzuri. Yes.
Wasanii wa kike ambao unawapenda sana? Watatu, namba 1.
Fina. Fina.
Upo nyonyo, upo titi.
Alafu wa pili yule aliyeimbaga Diadingi, habari ya siku nyingi.
Adi adingi sizirenge hadi adingi, habari ya siku nyingi.
Sitaki marafiki, siwataki no. Sitaki watu feki. Mimi sina anaitwa wapi eh?
Happy huyo.
Namkubali kinyama nyama kwa sababu mimi sinaga rafiki kwenye maisha yangu. Mimi kila mtu mbele yangu ni rafiki yangu. Yes.
Namba 3.
Nandy. Yes.
The African Princess.
Nandy namkubali sana.
Furaha ya Billnass.
Flyer Blue Nasi. Akiachika Billnass na lisi.
Acha bwana.
Nakwambia ukweli.
Kusikia nani?
Nakwambia ukweli.
Billnass pia amekusikia.
Billnass kwa mfano kama Mungu akamchukua Billnass, nakaa mwenyewe.
Tuombei lakini.
Hatuombei lakini akamchukua tu. Nakaa kwa Nandy.
Acha bwana.
Nakwambia ukweli.
Familia ya Nenga imekusikia bwana.
Ndo nakwambia sasa. Billnass akavuka lami vibaya. Leo ikakatiki kaenda kwa baba. Mimi namlisi Nandy. Asifanye uzembe. Avuke lami vizuri.
Ila sisi tunaipenda sana.
Asome mataa. Asome mataa.
Some matatu.
Yameruhusu pita binadamu ndo apite yeye.
Bichala yuko serious na mambo yake.
Mimi nakwambia kweli, kweli ni mwanamke ambaye nampenda. Wanawake wengi nawapenda lakini yule the best ana akili. Mimi nampenda mwanamke mwenye future ya maisha. Sipendi mwanamke wa kulala naye leo basi ameisha. No, sio maisha yangu. Napenda mwanamke mwenye future ya maisha na akili yule mwanamke.
Wasanii wengine wa kike ambao nawakubali?
Rina Sanga. Mkinga huyo. Na mimi mkinga so nawakubali sana. Na wengine wengi kuna Zuchu. Namkubali. Kwa mfano kuna nyimbo ile wameimba na D-Voice. Nashukuru mashallah na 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 pale na mpampaka usimalizie.
Baby mpya mtamu. Mabanga. Hamna kumaliza.
Karibu utamu. Nampenda sana Zuchu. Alright.
Bwana mimi nashukuru sana Bibi Chala.
Nakubali sana.
Big time.
Nakubali.
Hii ni Africa Now.
Nakubali sana.
Bwana mimi naitwa Chance na tumepiga story nyingi sana. Bibi Chala amemwagika sana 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 sana. I hope umeenjoy. Behind the camera naitwa Billion. Asante kwa muda wako. Bye bye.